Habari za wakati huu tena, na leo ikiwa ni siku nyingine tena, ningetamani kuweza kuongeza kwa kifupi sana kutoka kwenye ile video ambayo nimetoka kuizungumzia hasa kwenye upande wa conscious na unconscious mind zinavyoweza kufanya kazi. Na ikiwa ni sehemu ya kukuendelezea, ningetamani kukukumbusha kwamba tulijifunza kwamba unconscious mind huwa inafanya kazi kwa kupokea parameters ambazo zinatoka kwenye mazingira kwa kupitia kwenye senses za mwili ambazo zinapeleka taarifa kwenye conscious mind, alafu baada ya hapo kuna taarifa zinaenda kwenye unconscious mind. Ndivyo inavyoweza kufanya kazi. Na kabla sijazungumza, pia ningetoa mifano mingine kama mitatu ya ziada ili kuweza kueleza ujumbe wa leo, hasa nimelenga kuzungumzia nini. Ni kwamba mfano wa kwanza, chukulia wale watu ambao wanakwenda angani kwenda kukaa kule kwa muda wa miezi 6 mpaka mwaka mmoja, na wanakwenda kwa shughuli mbalimbali, ikiwa ni kujaribu kufanya kazi za astronomy, lakini pia kwenye kuangalia hali ya hewa na vitu kama hivyo. Wengi wakienda kule wakikaa miezi 6 ama na zaidi, wakirudi duniani huwa wanashindwa kabisa kutembea. Sasa kama hujawahi kuona hicho kitu, jaribu ku research, angalia kwenye internet utakutana na hizo taarifa. Na sababu kubwa zinazosababisha wao wakashindwa kutembea sio kwa sababu hawajui kutembea, kwa sababu unakuta ni watu wazima, they have 35 years of experience za kutembea, lakini nafika point anashindwa kutembea. Kwa nini? Kwa sababu katika mazingira mapya aliyoenda kulikuwa hakuna kitu kinaitwa gravitational force, kulikuwa hakuna kitu kinaitwa frictional force, ambazo zote kwa pamoja zina condition mwili kuweza kujua namna gani unatakiwa utembee. Lakini baada ya kukaa kwenye space ambako gravitational force ni ndogo sana, lakini pia kwa sababu hakuna gravitational force kubwa, frictional force pia inakuwa ni ndogo sana, inapelekea mwili automatically kujiadjust kwenye hayo mazingira. Na kumbuka hapo hutumia akili yako binafsi kuweza kujiadjust kwenye hayo mazingira. Huo ni mfano wa kwanza. Na mfano wa pili, sijui kwa wale ambao kama umeshawahi ku experience kwamba wakati uko kwenye level fulani ya masomo, tuchukulie O level, anasoma mathematics, anasoma biology, anasoma physics, anasoma nini, na huwa anaweza akaimagine kwamba wale watu ambao wanasoma art wale bwana, inawezekana hawa struggle sana, kwa anaamini akifika kule atafaulu sana, kwa sababu anaamini kwamba vitu ni vichache, ila akishafika kule automatically mambo yanakuwa ni mengi sana, anajikuta ameshindwa kumudu. Sasa kinachotokea huwa ni nini? Kinachotokea ni kwamba kwa hiyo tabia ya mwili kuweza kucompromise kwenye mazingira mapya huwa inatokea kila almost katika kila eneo. Kwa hiyo kwa mfano hata inapofika mahala kama ulikuwa una uwezo wa kukimbia, unalazimishwa kukimbia kilomita 10, mwili huwa unajiadapt na kukupa uwezo wa kukimbia kilomita 10. Ukifika mahala ukapewa uhuru wa kukimbia kilomita 3 badala ya 10, mwili utaadapt katika kilomita 3 na utajikuta hizo ni kilomita ambazo unaweza kuziafford kwa sababu mwili ume configure upya zile parameters na umekupa hivyo. Sasa point yangu kubwa ni nini? Point yangu kubwa ni kwamba jiwekee tabia ya kujiwekea malengo makubwa as big as you can achieve. Usije ukajiwekea malengo madogo katika achievement, kwa sababu mwili wako ama nitakuwa natumia sana lugha ya mind, ni kwamba mind yako inajiadapt kwenye hiyo level mpya na kuiweka kwenye full measure. Kwa hiyo unajikuta ingawa ulichukua goal dogo, unajikuta tena hilo goal dogo lilokuwa nalo linakuwa kubwa ghafla. Na naweza nikatolea mfano kwa sisi ambao tunasoma kitabu. Kwa sasa hivi tunasoma kitabu kwa peji 6 kwa siku, kwa siku 6 za wiki. Zinaweza zikaonekana ni peji nyingi sana kuweza kusoma. Mtu atasema bwana, ni nyingi, tupunguze mpaka mbili. Amini usiamini, tutashusha mpaka peji 2 kwa siku, bado zitaonekana ni peji nyingi sana kwako baada ya siku kadhaa, kwa sababu mwili unakuwa umeshajiadapt kwenye ile kitu na unaanza kuruhusu mazingira mengine mengi ya distraction kuja kuingilia kati. Na hata siku tukiamua kupandisha zikaja peji 20 kwa siku na yakatokea mazingira ya kukulazimisha kusoma peji 20 kwa siku, amini usiamini, uta afford na hazitakuwa nyingi tena kama ambavyo unaweza kuona sasa hivi kwamba peji 6 ni nyingi. Kwa hiyo ni kusisitiza tena kwa mara ya mwisho tena, weka tabia ya kujiwekea malengo na kuyafukuzia yale malengo kama yalivyo, hata pale ambapo unajisikia umechoka sana sana, jipe time ya break, lakini unavyorudi kwenye speed, endelea kuweka Kile kiwango ambacho ulijiwekea awali ambacho kinakusababisha wewe kuutilize your potential at the fullest level bila kucompromise, na mwili wako utaobey hiyo hali na utajikuta mpaka mwisho wa siku umeadapt na umeanza kufollow hiyo line. Asante sana, na ninaamini umeweza kunielewa na utajaribu kulifanyia kazi. Nikushukuru na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.